Kampuni ya New Wide iliyoko EPZ Athi River kawaida hujishughulisha na kutengeneza mavazi yanayouzwa nje ya nchi, lakini kufuatia janga la korona na kufungwa kwa masoko hayo, kampuni hiyo inajishughulisha na kutengeneza barakoa zitakazopewa watu wasiojiweza kwenye masoko, wanabodaboda pamoja na maafisa wa usalama. Msimamizi wa New Wide EPZ Rudolf Isinga anasema hatua hiyo inanuia kuhakikisha wafanyikazi 6,000 wa kampuni hiyo wanapata mkate wao wa kila siku badala ya kusimamishwa kazi.
Wafanyakazi wetu wengi tulianza kuona turudisha wafanyakazi nyumbani. Tumeona leo kwamba badala ya hao wakae nyumbani sana, tunaweza anza kufanya hizo mask tuone kama zinaweza saidia kupigana na hii janga la COVID.
Akipokea msaada wa barakoa 10,000, mwakilishi wodi wa Kitengela Paul Matuya amewarai wenyeji kuzingatia maagizo ya Wizara ya Afya kukabiliana na kusambaa kwa homa ya korona.
Mimi nataka kuwaomba waweze kuangalia na kufuata maagizo ambayo imepeanwa na serikali. Korona haichagui ni kabila gani, inaweza kushika kila mtu. Tumeweka maafisa wa public health katika ground, wanang'ang'ana kufunza wananchi, ingawaje ni wachache, lakini hatutaweza kushinda korona kama wananchi hawataichukua jukumu mikononi mwao. Wanafaa kujua ya kwamba korona iko ndani yetu na ni wewe mwenyewe uweze kufanya vile serikali inavyosema.
Kwa ujumla, kampuni ya EPZ Athi River iliyoko kwenye mpaka wa kaunti ya Kajiado na Machakos ina wafanyikazi 16,000 na kufikia sasa idadi kubwa wamesimamishwa kazi baada ya masoko za nguo ughaibuni kusimamishwa. Christine Musa, K24, saa 1.